Hawa TAWA kwamba wala msihangaike kuwagusa hao watu wote. Tulikuja tukaongea na wananchi wote walionunua hawa, walionunua maeneo wote hawaishi hapa, wengi wao wanaishi huko mjini. Hawa wote waliojenga unaoona nyumba zao hizi hapa ni wale waliouziwa na wale, na wengine hawajauziwa isipokuwa wamewekwa kwamba ishi unikamatie eneo. Na tulipoongea nao kwamba umenunua kiasi gani, kila mtu alikuwa anasema mimi nimelipa ng'ombe, wengine wamelipa hela, kwa maana kwamba nimenunua, nimeuziwa hili eneo. Lakini kikubwa ni kwamba hawa watu tuliwaambia, je, mko tayari serikali ikiwapa eneo lingine mko tayari kuhama? Hawa wanaoishi humu ndani wakakiri wazi kabisa kwamba mkuu, tuko tayari kuhama kupokea maelekezo ya serikali. Manake hiyo nilikuja mwezi wa 12 mwaka jana. Baada ya kuongea nao tukakubaliana sasa kwamba wataalamu wetu waje wahesabu waliomo humu ndani humu, na eneo tutakalotumia kuwapa ni lile ambalo lilitengwa na serikali ekari 24,000 kwa ajili ya matumizi mengine ya ranchi, kilimo na makazi. Hawa watu wote walikuwa tayari. Sasa walipoanza TAWA, na hapa kinachotumika kinatumika kama kigezo cha kwamba tayari eneo letu limeporwa, lakini target yao mkuu wa mkoa sio hii hapa, target yao ni kule ndani kwenye hifadhi. Kwa hiyo na shughuli zote hii hapa inatumika kama mlango wa kuingilia.
Tunaendelea na huo ujenzi na Mheshimiwa DC amekuwa akitusaidia kusukuma kazi hizi ziende na jeshi la polisi, na mpaka hapa kilichoko hapa kikwazo kikubwa ni huu uvamizi ambao kimsingi tunaona kwamba itakuja kuwa ni changamoto kwa sababu tunaweka majengo ya serikali hapa na mmesikia kwamba tunaweka ghala la silaha ambao mwingiliano kama utakuwepo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo maombi kwa taasisi yetu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ni kuona namna gani eneo lote la ekari 131 linabaki wazi, kwa maana ya watu ambao wanaonekana wameingilia hili eneo la mradi waweze kuondolewa.
Lakini chanzo cha ugomvi ni diwani na mwenyekiti, na ndio chanzo cha kuchonganisha, kwa sababu ule mgogoro walituuza wenyewe hawa viongozi wetu, ndio walituuza.
Waliufanyaje?
Mara ya kwanza tulipouziwa kwamba hapa ni pa wananchi, tukafyeka, tulikaa msimu 2017 wakatuletea kiwanda cha nyama lunch, tukaikataa mbele ya mkuu wa alikuwa ni mwanamke, tukaja kuikatalia hapa hapa na mkuu wa mkoa mwaka majuzi tarehe 5 mwezi wa 12 akaja kuidhinisha wananchi kule tukafanye kazi. Ila baada ya kutoka habari za mkuu wa mkoa hakaja hali ya mabadiliko, kuwaweza wale watu walioko kule ni kupeleka jeshi ndio kutuletea TAWA. TAWA na kuja kule ni kinguvu, hakuna mkutano wowote, sio mkutano wa balozi na aze wa mwenyekiti, bali tunaambiwa tutoke TAWA kule alafu tukabidhi eneo lile kama tuna akili timamu. Yaani tusilazimishwe, tukabidhi kama tuna akili timamu kwa bila kulazimishwa, yani tuwe tumeshapoteza. Ila ugomvi wetu sisi, mimi majuzi niliwaambia nipeni fidia zangu, nikisema hata milioni 5 mnipe, nitaondoka hapa. Ndio kisa kunibeba na kuanza kunipiga piga kule.
Hili jambo lina muda mrefu sana. Tumeshtukia tu kupata hilo kampuni linakuja, tunauliza kwamba vipi, ikoje? Wanasema mwenyekiti wenu ndo anajua. Tunaenda kwa mwenyekiti ili kujua kwamba taratibu zikoje kuhusu TAWA na sisi wananchi. Mwenyekiti anachukua hatua zingine, na mpaka tulifikia hatua ya kuwekwa ndani kwa kwamba mwenyekiti tumeenda kumvamia.
Mpaka sasa, ndugu mkuu wa mkoa, hatuna amani katika maisha yetu. Kwanza mpaka sasa hatujui waume zetu wako wapi. Mume wangu sijui yuko wapi. Naomba ndugu mkuu wa mkoa ututatulie haya, kwani hatuna amani. Tunaishi kama sio Watanzania, tunaishi kwa kusitasita, kwa kutapatapa, kwani muda huu muda sio mzuri wa kuanza kufukuzwa katika maeneo. Tunaomba utuhurumie, na sisi tuna familia, tunahitaji mahitaji, kwani sasa tutatoa wapi mahitaji kama sisi akina mama? Kama sasa mume wangu anataka nile, nahitaji mahitaji, basi nifanye nini? Naomba ndugu mkuu wa mkoa tusaidie kwa hilo.
Kuanzia siku ya leo ninaposema hivi, sitapenda kusikia kuna mwananchi amepigwa wala kuna askari amepigwa.
Maana tumesema pande zote mbili zimekosea na wote tunataka turekebishane. Lakini sasa TAWA wameshaanza ujenzi na ni fedha zetu sisi hapa Watanzania za kodi. Hizi taasisi ya serikali wakijenga pale pesa wanatoa wapi? Wanatoa serikalini, na maana zimetoka hazina. Sawa sawa na zilizojenga shule yetu pale ya Kamsisi na ile shule nyingine sijui inaitwa nini iliyoko upande huu na hospitali ya wilaya na vitu vingine huko fedha zinakotoka, na hawa TAWA wamepata kule kule. Naleta tume ya kwangu ije hapa Kamsisi. Ninaomba muwape ushirikiano wa hali ya juu. Nyie kwa upande wenu huku wananchi, muwe kuna watu wenu mmewachagua, watu kama watano sita kutoka kwenu huku, bila kuingiliwa na upande wowote wala kuingiliwa na uongozi wa kijiji. Hao watu wawepo kuanzia tarehe 26. Ile kamati yangu itakuja Kamsisi, muwape ushirikiano wa hali ya juu. Hiyo kamati yenu itakutana pamoja na kamati ya kwangu, wafanyie kazi huu mgogoro. Kwa maana gani? Tumeshasikia wote mgogoro ulianza wapi, umekwenda wapi na wapi, mpaka umefikia wapi, mpaka hapa tulipo. Sasa tunataka wakija pamoja na nyie mseme mapendekezo yale yaliyokuwa yanasemwa hapa, lakini na mengine ya kuongezea. Mapendekezo ya kumaliza mgogoro huu ni yapi? Kwa hiyo nitatoa siku 10 kuanzia hiyo tarehe 26 ili tuweze kumaliza, turudi hapa tuje tuseme hiyo tume ya mkuu wa mkoa imekuja na mapendekezo yapi na sasa uamuzi ni upi. Itakuwa ni tume ya mkuu wa mkoa, lakini kwa sababu ndani yake na nyie mtashiriki, kwa wale wachache mtakaokuwa mmewachagua mnaowaamini nyie wenyewe. Maana yake ni kwamba tukija hapa tutakuwa tunatoa maamuzi ambayo tumekubaliana sisi wote, na baada ya hapo kila mtu atakuwa huru kufanya shughuli zake. Lakini kwa sasa marufuku kwenda kwenye maeneo yasiyostahili.